Asalamu alaikum ndugu watazamaji wa kipindi cha Jitibu na Tabibu Ntamba na Mungu katika YouTube yetu ya Tabibu Ntamba na Mungu. Katika siku ya leo, katika kipindi cha leo nimekuja na maelekezo mengi sana, hususan kwamba kuna dawa zetu ambazo kwamba za tiba asili. Mimi kama kawaida yangu ninatibu kwa kutumia mitishamba. Yaani katika mbadala huko huko mimi sipo. Mimi kazi yangu ni kutengeneza mitishamba na kuwatibu Watanzania au binadamu. Kama unavyoona kuna dawa aina mbalimbali, kuna hii ya kuhusu masuala ya mwasho fangasi, kuna dawa ya kifua, na maana nikiwa na maana pumu na nini, ambayo tumeitumia sana katika kipindi cha maradhi ya corona na imesaidia kwa hatua kubwa sana. Kuna dawa ya upande wa kina baba ya nguvu ipo hapa, lakini kipindi cha leo hasa nilichokilenga ni katika tatizo kubwa sana la ugonjwa unaoitwa wa tezi dume. Unajua mara nyingi watu wamekuwa na maradhi haya muda mrefu, lakini hatuwezi kuyagundua kwa sababu hatujui dalili zake. Kwa hiyo mtu anaweza kujiona baadaye anakuwa na mabadiliko katika mwili wake, lakini asijue nini kinachomsumbua. Lakini kumbe tatizo lipo limejificha, lakini kwa sababu watu hawaendi kwa madaktari, haendi japo hata kupata ushauri kwa daktari, jamani, mimi najiona 1 2 3, tatizo ni nini? Mtu anakaa na tatizo, mwisho wa siku akizidiwa, akienda hospitali akipimwa, ataambiwa una tezi dume. Lakini katika upande wangu wa tiba asilia, na mimi nimekuja na kwanza kuweka dalili mtu akiziona. Unajua ugonjwa unaanza kuanzia miaka 40, 45 na kuendelea, ndio hili tatizo linaanza kujitokeza. Unaweza ukaanza kuwa unasikia maumivu makali katika eneo za kiuno labda sehemu za kibofu cha mkojo na nini. Baadaye ukajikuta kwamba mara kwa mara, yani ukikaa mara unaenda haja ndogo, kila kidogo haja ndogo, ukikaa haja ndogo. Mwisho wa siku ikiendelea ile hali, basi haja ndogo inaanza kutoka yenyewe bila hata kuwa na break. Na ndio maana kukuta wakati mwingine watu wakishafikisha miaka 50 na nini 60, unaweza kumkuta akipita tu unasikia harufu vipi huyu mkojo, lakini sio yeye. Wakati mwingine unampita mwenyewe pasipokuwa na kujielewa. Pia hata anapoenda kujisaidia haja ndogo, hana uwezo wa kurusha haja ndogo kufika mbali, sana sana ni hapo hapo, alafu aishi yote. Mwisho wa siku inabaki akivaa nguo inamtoka. Kwa hiyo utakuta hali inaanza kumsumbua mgongo, mwili kuchoka, kiuno, yale matatizo yanaendelea yanaendelea, mwisho inakuwa ni tatizo kubwa. Na sio tatizo kwa kila tatizo kwamba lazima iwe ni operation au na nini, inawezekana ikatibika pia kwa hali kama hiyo. Unapojiona hali kama hii mapema kabla hujafikia huko, hebu kwanza kapime hospitali upate matibabu, au ukiona ingia upande wa pili, mtafute kama Tabibu Ntamba na Mungu, utaweza kupata matibabu. Dawa ipo, na ukishaona kwamba dalili hiyo sasa imeanza, ukaiona kabisa na kuhakikisha kwamba hii hali iko hivi kwa haya niliyosema, basi ujue tayari matatizo yaishakuandama. Sasa basi, ukishaona hali kama hii, kama nilivyozungumza, tafute daktari au fika kwa Daktari Ntamba na Mungu kwa maelezo kama hayo na dalili ambazo umeziona, basi utapata matibabu na tiba yake ipo. Mimi dawa ninayo na nishawajaribu zaidi ya watu takriban 10 ambao walikuwa na matatizo kama haya na dalili kama hizo, na kapima hospitali kweli wakajikuta na matatizo hayo, na nimewapa dawa na wametumia, na dawa yake nayo ni hii hapa naionyesha. Basi dawa ukishaipata, matumizi yake utaelekezwa unatumia tumia vipi na kwa muda gani. Badala ya hapo, mimi nakuruhusu nenda hospitali ukapime, jiangalie, je, tatizo hili bado lipo au lishaisha. Jamani wa Tanzania, tunaombeni msipende kulea maradhi, na tumekuwa na tatizo la kutopima. Yaani mtu haendi kupima mpaka ajisikie leo mwili unaniuma, leo nini. Hebu jifunze kupima mara kwa mara. Hata kama unajisikia una afya yako nzuri, uko vizuri, lakini hebu jihesabini. Mimi baada ya miezi mitatu au baada ya miezi miwili au mwezi mmoja, jiwekee kanuni yako kwamba lazima nikapime, nikafanye check up ya mwili wangu mzima. Kwa sababu unaweza leo ukaenda kupima uko salama, lakini baada ya wiki mbili au wiki moja ukapata maambukizo ya tatizo. Lakini ukiwa unapima afya yako mara kwa mara, utajigundua kwamba matatizo mengi unayajua mapema kabisa kabla ya kujitokeza. Mimi kama Tabibu Ntamba na Mungu natoa ushauri huu kwa Tanzania, na pia natoa ushauri kwamba mtu anapojiona na matatizo basi asite kwenda hospitali, au akitaka upande wa pili anaone Tabibu Ntamba na Mungu, nitajua jinsi gani ya kuweza kumsaidia. Jitibu na Tabibu Ntamba na Mungu, na namba zangu utaziona zinapita hapo kwenye runinga, na pia Ukitaka kunipata zaidi, ingia kwenye YouTube, andika Tabibu Ntamba na Mungu, utapata vitu vingi, matatizo mengi tunayoyatibu kutoka katika kituo chetu cha Tabibu Ntamba na Mungu. Asalamu alaikum Tanzania, salamu alaikum duniani kote. Ili tuweze kuwa na afya njema, lazima tupime kwanza.